Dini ya ukweli iliyotujia na Mola Jalali ameiridhia, tena ni kamili imeshatimia, asoikubali ataangamia. Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika.
Pale nilipokuwa nimefikia, basi utaendeleza, kwa sababu lengo ni kuweza kufikisha dini yetu pale ambapo inahitajika. Sisi kwenye dini alhamdulillah tunakabidhiana ofisi kwa roho safi kabisa, kwa sababu lengo ni moja. Sisi hatuko kwenye siasa, bali
Naam, alhamdulillah, haya ni makabidhiano ya ofisi ya naibu mudiri, ambapo
na dini ya Allah ni dhima. Kwa hiyo mimi nakukabidhi dhima ambayo nilikuwa nayo, nimekuondokea dhima, lakini nakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kuikabidhi dhima hii na Mwenyezi Mungu inshallah atakusaidia.
naibu mudiri wa zamani aliye upande wa kushoto anamkabidhi ambaye ni Sheikh Mujtaba Ali akimkabidhi Sheikh Hamisi Abubakar Musuri ambaye ni naibu mudiri mpya wa jimbo hili la Korogwe.
Karibu sana. Hapa ndio ofisi ya naibu
Alhamdulillah, alhamdulillah, kama ambavyo inaonekana.
jimbo.
Basi hapa wajumbe wakifurahia, wakionyesha kuwa kufurahishwa na kile ambacho kinaendelea na kuonyesha kuwa Uislamu hauruhusu mtu kuomba uongozi ila ni kukarifishana, na aliyekarifishwa kushika ofisi hii ni Sheikh Hamisi Abubakari Musuri.
Na hii hapa ndio ufunguo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa
Na
tuseme ni kama furaha fulani hivi ambayo tunaelekezana. Kikubwa zaidi ni kufikia malengo, kikubwa zaidi ni kufikia malengo, na hatuwezi tukawa wote kuwa viongozi, tunapatikana wawili watatu ambao tutakuwa pamoja inshallah. Kwa hiyo pamoja na kwamba itakuwa ni masuhulia makubwa, lakini kwa kuwa mwenzangu alikuwa na amekaa muda mrefu katika kiti hiki, basi pale ambapo itakuwa na kwama nitarudi kuchukua uzoefu kwake inshallah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha.
Anamkabidhi naibu mudiri.
Miaka 18 ya unaibu mudiri.
Kwa hiyo nafikiri kikubwa zaidi ni ushirikiano, na kwa huu muda wa mpito huwa mnatembelea kuonyesha yale hapa panaenda hivi, panaenda hivi, kuna hili, kuna jambo hili. Mwisho wa siku nafikiri tunafikia kwenye malengo kuliko kamwacha tu bwana nishamkabidhi mafuya au na mstaafu mwongozo wa mwongozo wetu. Kwa hiyo nafikiri inshallah biidhnillah tuseme makabidhiano yameenda vizuri, alhamdulillah. Kwa hiyo nafikiri tunashukuru.